Kama ni mfanyabiashara, ina maana unapata changamoto sana kuwatunza wateja wako. Sasa hauko peke yako, yaani hii ni changamoto ya kawaida, ni changamoto universal. Wafanyabiashara wengi mpaka makampuni makubwa waga yanatoa machozi kuhakikisha kwamba yamefanya tafiti kujua ni namna gani yanaweza ikafanya kutunza wateja wako na kuhakikisha hao wateja wanarudi tena na tena na tena, ili atumie gharama kidogo kuwapata wateja na huyo mteja awe na thamani kubwa kwa kipindi chote ambacho unafanya biashara na huyo mteja. Hiyo tunaita customer lifetime value kwenye mambo ya biashara. Sasa hii changamoto ni rahisi sana kuitatua, especially ukiwa unaelewa baadhi ya principles za biashara na principles za mahusiano ya wateja pamoja na customer relationship management. Haya maneno yasikuchanganye na wala sio muhimu sana kuyafahamu. Nachotaka nikwambie kwamba hii video unaenda kuiangalia leo itakufundisha mbinu tano ambazo unaweza ukazitumia kuhakikisha umeongeza uwezekano wa wateja wako kuwa wateja wa kudumu. Okay? So hii video inaweza ikakusaidia ikakubadilishia jinsi unavyofanya biashara kabisa, kama biashara yako inaweza ikawa na changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo kama unaangalia hii kipande cha hii video kupitia Instagram, tafadhali click link ipo kwenye bio, then utaingia YouTube kuangalia video nzima. Lakini kama umeshafika YouTube, karibu sana na hii video. Hakikisha unaniuliza swali kama utakuwa na swali lolote kwenye comments. Okay? Haya. Kama kuna kitu ambacho unafaa ukitilie mkazo sana kwenye biashara yako, especially kwa hizi enzi ambazo hatuwezi tukaishi bila kutumia mitandao ya kijamii kupata wateja, ni kutafuta wale wateja ambao watajirudia tena na tena na tena, wale wateja ambao watanunua sio mara moja peke yake, bali watanunua endlessly. Sasa hivi kwa ulimwengu tunaoelekea, tunaelekea kwenye ulimwengu wa subscriptions. Yaani itakuwa vigumu sana kununua kitu unachokipenda mara moja. Kuna namna ambavyo makampuni yote ambayo yanafanya biashara serious yatatafuta namna ya kufanya kila kitu wanachokitoa kama huduma. Kwa hiyo kila kitu utakachoenda kukinunua kitakaa kama unaenda kusubscribe. Kama ni umeme, ungeweza kuwa unanunua umeme mara moja na kuondoka, lakini haiwezekani, lazima ununue kila mwezi. Ungeweza kuwa unanunua movie. Zamani tulikuwa tunanunua CD, unanunua CD unatia kwenye deki pale, unaangalia pale DJ Afro, lakini siku hizi ni Netflix. Japokuwa bado hivyo vitu vina happen, lakini kuna muda ambao utafika hivi vitu vyote vitaisha. Kila kitu ambacho kinauzwa kitakuwa kwenye mfumo wa subscription. Kwa maana hiyo, now mtu mwingine anaweza kaona hii akaiona kama ni changamoto, which is true, kwa sababu inakunyima ownership, inakunyima umiliki wa kile kitu ambacho unakinunua. Kwa sababu ulibidi ulipie Netflix alafu umiliki movie kadhaa, lakini haumiliki CD, haumiliki chochote. Unachomiliki tu ni access ya wewe kutazama na kuangalia hizo movie kwa kipindi fulani. Sasa wanafanya vile. Kwanza tuangalie sababu kwa nini wanafanya vile. Kwa nini makampuni yote yanahamia kwenye subscription model? Kwamba Netflix lazima usubscribe, usipo subscribe hauangalii movie. Kwa nini sasa? Sababu kubwa ni kwa sababu wanachojaribu kufanya ni kupunguza idadi ya wateja ambao wanawahama. Kwa sababu ukisubscribe hautoangalia movie zote. Utaangalia movie 3, 5, 10 kwa mwezi, sijui unaangalia labda 30 kwa mwezi. Labda tuassume kila siku unaangalia movie moja. Kama umeangalia movie 30, kuna mamilioni tena ya movie ambayo umeacha. Kwa hiyo utatamani tena mwezi ujao uendelee kusubscribe. Kwa maana hiyo target yao ni kupata wateja ambao wanajirudia kila mwezi tena na tena na tena, wanalipa hiyo dola 15, sio dola 10 na ngapi au dola 9. Sasa na wewe unabidi ufikirie kama haya makampuni makubwa kwenye biashara yako, hata kama biashara yako ni ndogo, japokuwa ni vigumu kwenye biashara yako wewe kutumia huu mfumo wa subscription, kwa sababu ili utumie mfumo wa subscription inabidi usystemize mambo yako, na mara nyingi sana inakuwa vigumu sana kufanya systemization ya biashara yako. So kwenye hii video leo nataka tuzungumzie jinsi ambavyo unaweza ukatumia baadhi ya mbinu ambazo tunaenda kudili nazo kuweza kuongeza uwezekano wa kupata wateja wa kudumu, kuongeza uwezekano wa wateja wako kuwa wateja wako forever tuseme. Japokuwa ni vigumu, lakini hivi vitu tutakavyovizungumzia leo vitaongeza chances. So kama unaangalia hii video kupitia Instagram, hii video itakuwa inaishia maeneo haya. Kwa hiyo click link ipo kwenye bio, utaingia YouTube, utaangalia hii video. Na yeah, Karibu sana, mimi naitwa Kamuhangire McBenvix, ni digital marketing strategist aka nasaidia wafanyabiashara kuanzisha na wafundisha pia kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tunawauzia wafanyabiashara mbinu za kuweza kuongeza mauzo kwenye biashara zao. Kama hii video ndo kazi yetu, kazi yangu ndo kazi nayoifanya. Alright? So nilipoanza kutumia mitandao ya kijamii kupata wateja, mimi nilikuwa chuo mwaka wa pili, wa kwanza nahisi, na nilikuwa nimekosa mkopo. Kwa hiyo nilijifunza kutumia Canva nikiwa chuo mwaka wa kwanza, na nikaanza kutumia Canva. Nilikuwa najua kutumia Photoshop, sijui Illustrator, lakini Canva ilikuwa precise kwa sababu nilikuwa nikitumia Canva naweza kutengeneza poster haraka, naweza kutengeneza logo faster. Kwa hiyo nikawa nawasaidia wafanyabiashara wananitafuta kwa ajili ya kuwatengenezea visual identity, kuwatengenezea visuals ambazo ni bora kwa ajili ya biashara zao. Kwa hiyo asilimia almost 80 ya wateja wangu walikuwa niliwapata kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wao mpaka sasa hivi ni wateja wangu. So focus yangu kubwa kipindi hicho ilikuwa kupata wateja wapya, na nilikuwa nahisi kwamba nikipata wateja wapya basi sasa ndo biashara yangu inakuwa. Lakini nilikuwa sijui namna ya kuwafanya wale wateja ambao tayari wameshanunua kutoka kwangu waweze kuendelea kununua. Nilikuwa sijui, and it was a very big challenge. Lakini nilikutana na quote, sijui ni quote, sijui ni msemo, lakini ni kama conclusion moja ya kibiashara kwamba it's cheap to make your previous customers buy than get new customers. AKA kumpata mteja mpya ni expensive, ni unatumia nguvu nyingi kumpata mteja mpya kuliko kumfanya mteja ambaye ashanunua anunue kitu kingine zaidi. Ndio maana mtu akija dukani kwako, kama una duka, mtu akija dukani kwako akija labda kuulizia pipi, unaweza ukamuuzia hata Big G tena. Sasa uwezekano ni mkubwa sana kwamba atakuja pia akakataa kununua Big G, lakini ukiwa unajua namna ya kufanya upsell. Hii kitu nimekiona nilivyokuwa napita kwenye drive through za ukiwa Marekani, tuseme uko barabarani alafu umeshikwa na njaa barabarani, ni vigumu sana kwenda labda restaurant kuanza kuagiza chakula. Hapana, mara nyingi unaingia McDonald's kama drive through au KFC drive through, au yani pale ni kama hautoki hata kwenye gari, unaingia dirishani, una order kitu unachokioda, then unalipia pale pale dirishani au dirisha la mbele, then wanakupa kitu chako unaondoka. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nilinotice ni kwamba ukiingia kwenye drive through, let's say una kitu kichwani ambacho ushajua unaenda kununua, kwa sababu kuna ubao ambao unakuonesha vitu ambavyo wanauza hiyo siku au huo muda, kama ni asubuhi, mchana au jioni. Then ukifika pale kwenye drive through ushajua kitu unachotaka kununua, ukaweka order. Wakati unaweka order, unawaambia kitu unachotaka kununua, wanaku upsell, wanakuuliza kama unataka kununua vitu vingine. So hiyo change ndogo, ukiangalia significance ambayo hiyo change, hayo mabadiliko madogo ya jinsi ambavyo wana operate biashara yao, walivyo ya introduce kwenye biashara yao, yamewaongezea mauzo enormously, yani mpaka makampuni mengine yaliadapt hizo mifumo. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze jinsi ya kuongeza thamani ya kila mteja ambaye tunampata, kwa sababu kwa kawaida mteja wetu ana thamani iliyo sawa. Sijui kwa Kiswahili niwekeje hii. Our customer has the same value as what they are purchasing over the time of our relationship with them. Kwa hiyo kipindi chote ambacho tuna mahusiano na wateja wetu, chochote kile ambacho wataweza kununua kwa hicho kipindi chote ambacho tuko na mahusiano nao, hiyo ndo thamani yao. Kama wamenunua kitu cha 10,000 na hawakuwahi kurudi tena, basi wewe huyo mteja kwako ana thamani ya shilingi 10,000. So mara nyingi waga tunajitahidi kwenye biashara tuongeze thamani ya mteja. Sasa wafanyabiashara wengi they have no idea, hawajui jinsi ya kuongeza thamani ya wateja wao, kwa sababu unakuta mtu mwingine ana labda kwa sababu anahisi bidhaa yake inapendwa sana, au anahisi kwa sababu tu anapata wateja wapya kila siku, haoni thamani ya kuwa na wateja wa kudumu. So now nilivyokutana na hii conclusion kwamba wateja wapya wana gharama kubwa kuliko wateja ambao ni uko nao toka zamani, wateja wa kudumu. Then nikaanza kuona okay, so ina maana makampuni yanabidi yaweke focus kubwa sana kwenye kutengeneza uhusiano mzuri na wateja. Alright? Now, unaweza ukajiuliza, Mark Benvix, tunafanyaje sasa au ninafanyaje kwenye biashara yangu ili niweze kuhakikisha kwamba mteja anayenunua bidhaa zangu, sawa, au anaweza kupata sababu ya kurudi au kununua vitu zaidi kutoka kwangu? So kuna vitu kadhaa ambavyo tunaenda kuvizungumzia hapa. Cha kwanza, Ni kile kitu ambacho ni obvious unakifahamu. Hakikisha umetoa huduma special, umetoa huduma ya kipekee. Wateja waga hawasahau jinsi walivyopokelewa, jinsi walivyosaidiwa, jinsi walivyokuwa treated. Ile experience yao yote ambayo walipata wakati wanapata huduma yako, wateja waga hawasahau kabisa. Japokuwa hawajaweka kichwani kwamba sasa leo naenda kununua bidhaa kwa huyu jamaa, sitosahau jinsi atakavyonifanya. Sio, haiko hivyo. Yaani hiyo ni subconsciously. They always remember how they felt when they get the experience. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano. A few days ago nilikuwa vacation na kuna hoteli moja nilienda iko Iringa. Sasa kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya nishinde ndani, yani nilikuwa nahisi kama nikifika pale nitazunguka, nitaenda maeneo, which is good. Nilizunguka Iringa nzima nikaiona. Lakini kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinanirudisha nyumbani ni jinsi ambavyo nilikuwa najisikia nikiwa mle ndani. Yaani sakafu iko very very smooth mpaka nilikuwa ninapiga push up muda wote, nasoma kitabu muda wote. Na nilisoma hiki kitabu the whole time. Nasoma kitabu nikiwa nimelala sakafuni. Yaani ni vitu vidogo. Na walikuwa wakirudi kila asubuhi wanakuja wananiambia sweet room service, naambia ya asante sana. Natoka nje naenda somewhere huko, narudi nakuta sakafu ishasafishwa tayari kwa ajili yangu. Kuna kitanda ila kijana wako analala kwenye sakafu. Sasa ukiachana na hilo, ukilala kwenye mashuka yale ni kama sijui alikuwa anabadilisha mashuka kila siku. I have no idea. I have no idea. Alafu pia mara nikitoka nimerudi nakuta maji yashaongezwa mle chumbani. Yaani kuona vi experience fulani vipya. Kwa hiyo uwezekano ni mkubwa sana kwamba nitarudi. Lakini pia ilinilazimisha niongeze siku za kukaa pale hotelini. Kwa hiyo wateja waga hawasahau. Hawasahau subconsciously. Sio kwamba wanapanga kwamba leo hatuendi kusahau. Hawasahau. So hakikisha wakati unatoa huduma unawapa ka experience fulani ambako ni unique, ili waweze kuhisi kiutofauti. Hata wakienda kwingine wakumbuke, sawa, asante sana umenisaidia leo, lakini siku zote namkumbuka huyu jamaa aliyewahi kunisaidia mpaka nikapata hii experience nzuri sana. Kwa hiyo that's the first thing cha kufanya, na hii ni sehemu ambayo ni muhimu sana. Hakikisha kila contact ambayo unaipata wewe na mteja inakuwa special, inakuwa ya kipekee. Sasa watu wengine wanahisi kwamba hiyo experience ya mteja kujisikia vizuri kuhusu huduma au bidhaa yako inaanzia tu pale ambapo ameshalipa, lakini sio kweli. Hapo ndo watu wanafanyaga makosa. Experience inaanzia kule kwenye touch point ya kwanza, kwenye siku ambayo wamekufahamu. Je, content zako zilikuwa ni za aina gani? Umewaelimisha, umewaburudisha, umewafurahisha. Okay, wamekufollow. Haya, walivyokufollow, nini? Kwa hiyo kuanzia kila kitu ambacho kinafanyika mpaka siku ambayo wanapata huduma, hivi vitu vyote tunabidi tuviweke kama package moja ya vitu ambavyo ni huduma. Hata kama unauza bidhaa, ni huduma ambayo wateja wanapata wanavyokuja kufanya kazi na wewe. Haya, hiyo ni strategy ya kwanza ya kuongeza thamani yako ya mteja wako. Strategy ya pili ni aina ya content ambazo una share au aina ya information ambayo una share kwa wateja wako. Sawa. Sasa content sio tu kwa ajili ya kushawishi watu waweze kununua. Watu wengi wanafanya hilo kosa. Wana focus content zao kuwa only promotional content. That's a very big mistake. Unabidi uhakikishe kwamba ume breadcrumb content zako kiasi kwamba kuna baadhi ya content ambazo ni special tu kwa ajili ya ku maintain uhusiano wako na followers wako au wateja wako, let's say. Kwa hiyo tafuta aina ya content ambazo zitawaingia kichwani kwa namna moja ama nyingine, aidha kuwaelimisha. Kwa mfano unaweza ukawafundisha tips, ukawafundisha baadhi ya vitu. Okay, kwa mfano let's say unauza laptop. Kama unauza laptop, then sio kila siku umefocus kwenye jamani hii laptop kali njooni mnunue, ina RAM kubwa, ina sijui speed yake ni nzuri sana. Wafundishe sometimes baada ya kufanya namna ya kufanya baadhi ya vitu, kwa sababu mtu anamiliki kitu kichwani kabla hajakimiliki physically. So anataka ajue, okay, nikipata hii PC labda nawezaje kutatua changamoto ya hii PC yangu kulag au kupungua speed. PC yangu ikiwa speed yake ni ndogo nafanyaje? Even baadhi ya vitu vya kumfundisha mtu ambaye ana ndoto ya kumiliki PC, na ukishamfundisha uwezekano ni mkubwa sana kwamba atakuanzia wewe kwanza.
Siku akifanya uamuzi, akisema leo ana pull trigger, anaenda kufanya maamuzi ya kwenda kununua, then you'll be the first person in line atakayemwazia naenda kununua kwa nani. Atakumbuka kuna mwana aliwahi kunifundisha jinsi ya kusafisha PC yangu ikiwa imejaa, na hakunifundisha physically, alinifundisha kupitia content. So mpe tips, mpe information au elimu au maarifa ambazo zinahusiana na hiyo bidhaa au huduma ambayo unatoa. So let's say kwa mfano, kama nilivyokueleza kwamba mimi kazi yangu kubwa ni kuwafundisha wafanyabiashara kuanzisha au kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, na nimekufundisha hivi vitu vyote, probability ni kubwa sana kwamba asilimia kubwa ya watu kama wewe ambao wataangalia hii video watataka waje kwenye madarasa yangu kuwafundisha. And I'm not saying this kwamba uje, which is good ukija, lakini I'm telling you this kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao nimewapata kwenye program zangu, kwa sababu tuna programs kadhaa. Tuna program ya siku 30 ya kufundisha wafanyabiashara ndani ya siku 30 hatua kwa hatua jinsi ya kuanzisha na kutangaza biashara zao kwenye mitandao ya kijamii kwa wiki 4. Lakini pia tuna program nyingine ya personal branding, kwa sababu ukishatengeneza biashara, then your personal brand is the most important part of your endeavor kwenye biashara yako. So tuna personal branding programs. Sasa asilimia kubwa ya wateja wangu ambao nimewapata kwa mwezi Desemba 2024 mwaka jana wamekuja kutokana na content zangu, sio matangazo yangu ya kulipia, kwa sababu strategy yangu ya matangazo ya kulipia ni tofauti kidogo. Sio kutokana na matangazo yangu ya kulipia, sio kutokana na kukutana nao live, japokuwa mwanzo kabla ya hapo wengi nilikuwa nikikutana nao live ndo nilikuwa nawapata kama wateja wangu, lakini content ndo zimeniletea wateja. Na ukijiuliza ni aina gani ya content, this kind of content. Kwa hiyo ninachokuambia ni kitu ambacho sio kwamba nakuambia kwa ajili ya kukuburudisha. Of course nakuburudisha kwa sababu mimi ni noma. Lakini pia nakuelezea kwa sababu ni kitu ambacho practically nakifanya, lakini pia wateja wangu wengi wanapata wateja wao kutoka kwenye content wanazozifanya. So that's the second most important thing. Unafanyaje kuweza kupata wateja na kutengeneza uhusiano wa kudumu na hawa wateja wako? Kwenye content. Alright? Okay. Now twende kitu cha tatu ambacho unaweza ukafanya. Na tunazo vitu vitano, strategy tano ambazo unaweza ukafanya. Na nimeshakuelezea strategy mbili. Strategy ya tatu ni kuwapa kitu bure, kuwapa zawadi, something for free. Okay? So ili wateja wasikusnitch, ili wateja wasi move on, ili wateja wako wakishanunua kutoka kwako wasiondoke, wasikusnitch, wasitoke hapo wakaenda kwa mshindani wako huko wakaanza kufanya mambo yao, maisha yao na washindani wako. Lazima uwape sababu ya wao kuendelea kukaa na wewe. Na sometimes hata baada ya kununua inabidi utafute namna ya kuwa keep na wewe. Sasa mara nyingi ili mtu uweze kumthamini, this is very important. Ili mtu uweze kumthamini inabidi akupe zaidi ya kile ambacho umelipia au umenunua. Japokuwa in principle mtu anaponunua bidhaa kutoka kwako anaamini kwamba ile pesa anayoitoa ina thamani ndogo kuliko kitu anachokitoa, ndio maana anakinunua kutoka kwako. Lakini sasa ameshanunua tayari, ili asipate ile buyer's remorse, okay? Hakikisha unatafuta namna ya kumpa kitu cha bure au kitu fulani kama zawadi kuweza kumshukuru kwa yeye kuwa mteja wako, kwa something like that, okay? Wateja waga wanapenda sana kutunzwa, wanapenda sana kuwa maintained, wanapenda sana kuwa kept. Hata wateja wanapenda. Hata kama angekuwa ni wewe umetoka hapa umeenda kufanya kazi na kampuni fulani, let's say, ngoja nitumie mfano ambao ni simple. Nyakati ambazo mitandao ya simu waga inafanya kitu ambacho kinawakera wateja wake, mara nyingi waga inatupa zawadi za ofa, mara inakupa MB za bure, inakupa GB moja kwa ajili ya kukuambia samahani. Kwa hiyo hivyo vitu vinakufanya uone kama japokuwa wamenipa GB kidogo, lakini at least wamenifikiria. Alright, so one of the things you can do kutengeneza, kumaintain uhusiano wako wewe na wateja ambao tayari wameshanunua kutoka kwako, wape zawadi za bure. Unaweza ukawapa offer ambazo ni special, ukawapa punguzo. So hivi ni vitu vidogo, unaweza ukawapa percentage ya punguzo. Na wafanyabiashara wengi ni wachoyo wa kutoa punguzo kwa sababu cha kwanza hawaelewi mchezo wa biashara. Cha pili hawaelewi mchezo wa faida. Wanataka kila siku kila siku wapate faida ile ile kutoka kwa kila kitu wanachokiuza. Lakini ukitoa 20% discount, ina maana kama ni kitu cha 10,000 umepunguza shilingi 2,000 kwenye bidhaa na kumpata mteja ambaye amenunua kitu chako kwa shilingi 8,000. Ina maana kama hicho kitu unapata faida let's say ya shilingi 5,000, still At least umempata mtu ambaye ana uwezekano wa kuja kurudi tena na kununua kitu kingine. Kwa hiyo umemshawishi huyu mtu aje kununua kitu kingine subconsciously bila yeye kujua. Kwa hiyo mteja anaponunua kutoka kwako, mpe discount, mpe punguzo kwenye vitu vingine ambavyo anaweza akawa anataka. Siku nyingine anaweza akawa anahitaji kitu kingine ambacho labda akakiona kwa sababu ameona umempa punguzo, na atakuwazia wewe kama mtu wa kwanza, na ina maana huyu mtu tayari ana uwezekano mkubwa sana wa kuwa mteja wa kudumu. This has been a game changer kwangu mimi kwenye biashara yangu. Mteja akija kununua kutoka kwangu, of course nampa kile kitu anachotaka, but I also hit them with something else that is profitable to them au is valuable to them, profitable, valuable to them. All right? Kwa hiyo ndo maana wakati tunakuwa na programs za kuna actually kuna vitu vingi vya kufanya kutengeneza ukaribu sana na wateja ambao wameshanunua, na hivi vitu inabidi viwe internal, wewe unavifahamu kwenye biashara yako. Au sometimes ukitoka hapo ukaenda kwenye labda restaurant, sijaona hii kitu kwenye restaurant nyingi, labda kwenye hata hotel, sijui maeneo gani waga yanafanya hivyo. Wengi wanaofanya hizi mbinu waga ni makampuni makubwa, japokuwa wafanyabiashara wadogo wanavyotumia hizi mbinu zinawaletea faida kubwa sana kwenye biashara zao, na ndio maana nakusisitiza hakikisha unajaribu kuzitumia na utanipa feedback. Ukitumia hizi mbinu zikakusaidia kwenye biashara yako, nipe feedback. Nitumie, nipigie simu. Nitakuachia namba yangu hapo chini. Actually nakuachia link ya kuingia kwenye group la WhatsApp ambalo unaweza ukajiunga group la WhatsApp, ukauliza swali, ukatoa feedback, whatever. It's free. Click kwenye description hapo chini, jiunge kwenye group letu la WhatsApp. Lakini ukitumia hizi mbinu zikakusaidia, nipe feedback, niambie kama zimefanya kazi. Wateja walivyokuja kununua then ukawapa zawadi, what next? This is super interesting kwa sababu nimeona kwenye biashara zangu pamoja na biashara za wateja wangu, na sio tu kama nafundisha, kwa sababu sometimes makampuni yananitafuta ili niweze kufanya nayo kazi, kuwatengenezea mbinu za kuongeza uhusiano wao na wateja wao, kutengeneza customer relationship management systems pamoja na mifumo mingine ya kibiashara. Kwa hiyo hivi vitu vimetusaidia sana kwenye kuona ni namna gani ambavyo tunaongeza uhusiano wetu na wateja ili tuweze kupunguza gharama za kuwapata wateja. This has been really helpful. Okay? Haya. Twende mbinu ya nne. Mbinu ya nne ya kuweza, au mbinu moja kati ya mbinu bora, sawa, za kutengeneza uhusiano wa ukaribu na wateja wako, lakini pia kuhakikisha kwamba wateja wako wanakuwa wateja wa kudumu, ni kuwa na mawasiliano regular na wateja wako. Na najua kabisa unahisi kwamba ni kitu cha kawaida kuwasiliana na wateja wako, lakini ninaongelea mawasiliano ambayo ni regular, mawasiliano ambayo sometimes wateja wako hawakutegemei. Ndio maana unaona kwa mfano sometimes unakuta kampuni inakutumia message, labda Tigo, Voda, sijui Airtel, zinakutumia text, heri ya mwaka mpya, sijui usisubiri, sijui nini. Yani inakupa tu ka ushauri fulani ambako hata hauhitaji huo ushauri, lakini ushauri unaendana na kukuleta kwenye usisahau kununua bando zao. Hii hayo mahusiano regular yanakufanya wewe kichwani mwako hiyo kampuni ibaki kichwani mwao. Kwa hiyo technically wanakuwa wanajitangaza kwako kila siku kwa kutumia message. Okay? Kwa hiyo usisubiri wateja wako waje kwako, usisubiri wateja wako wakutafute, usisubiri wateja wako wawasiliane na wewe. Watumie text, I say unaendeleaje ndugu yangu? Leo nataka tu nikupe hi. Basi. Fanya hivyo. Kwa hiyo wasiliana mara kwa mara na wateja wako. Unaweza ukawatumia text, ukawatumia text kupitia WhatsApp. Unaweza ukatumia text kwenye magroup kama mko nao kwenye magroup, kama ni DM unaweza ukawatumia text, lakini pia hata kuwapigia simu, wapigie simu waambie, I say vipi unaendeleaje ndugu yangu? Fresh kabisa. Nilitaka nikujulie hali tu, au unamuulizia kitu ambacho kinahusiana na bidhaa au huduma unayotoa. Ehe, unaendeleaje na experience ya bidhaa yetu? Something like that. Hii kitu inamuonesha huyu mtu kwamba unajali na itamfanya huyu mtu asiwaze kwenda kwingine kokote. Asiwaze kwenda kwingine kokote. Kwa hiyo hii mbinu ukiitumia kwenye biashara yako pia nipe feedback na najua kabisa itakusaidia. Cha tano. Mbinu ya tano ya kutumia kwa ajili ya kuongeza ukaribu wako na wateja wako, lakini pia kuhakikisha kwamba wateja wako wanadumu na wananunua kwako kwa muda mrefu ni kutumia nguvu ya storytelling. Sasa tunavyozungumzia storytelling, mara nyingi watu waga hawaelewi, especially wanahisi kwamba tu ni ni kukaa chini na kuwapa watu story, lakini sio necessarily hivyo. Sababu kubwa kwa nini makampuni mengi waga yanatumia story kutangaza biashara zao ni kwa sababu story waga zinaingia moyoni mwa watu. Ndio maana unaangalia yale matangazo ya zamani ya Voda, ya Tigo, ya Airtel. Lazima nitaje makampuni yote hapa kwa sababu hayajanilipa. Okay? Yeah. Makampuni mengi kwa nini yanatumia story? Mara kipindi cha Christmas unawaza likizo, mara unabidi ukanunue simu, ndio zawadi pekee unayowapelekea kijijini. Unakumbuka yale matangazo eh? Ehe. Hizo ni story. Yanatumia zile story kwa sababu yanajaribu kukuvutia wewe emotionally, kihisia. Sasa moja kati ya sababu ambazo waga zinatulazimisha, actually zinanilazimisha mimi kama mtu anayefundisha wafanyabiashara kutangaza biashara kwenye mitandao ya kijamii, waga inanilazimisha niwafundishe wateja wangu jinsi ya kutell stories, jinsi ya kusimulia, jinsi ya kustructure stories zao. Ni hii hapa. Kwa sababu ili mtu aweze kushawishika kununua kutoka kwako, lazima uwe umemgusa kihisia kwa namna moja ama nyingine. So it's very very important. It's very very important. Sasa hiyo story yako inabidi ihusu nini? Inabidi ihusu experience ambayo mtu anaipata atapokuja kutumia bidhaa au huduma zako. So kwa mfano, moja kati ya wateja wangu ambao niko very proud of ni dada yangu. Dada yangu mimi tulianza toka zamani kushauriana kuhusu mambo ya marketing. Alivyojua kabisa mimi nina interest kubwa kwenye mambo ya marketing. Kwa hiyo akawa ananitumia, ananipigia simu bila sababu. Sometimes nakuwa sijui, I say, nimepost Instagram lakini caption yangu sijaona kama ni nzuri. Hebu iangalie uone kama iko vizuri. Naingia Instagram naangalia, naambia, hebu itoe, hebu ibadilishe, hebu iweke hivi. Ah, okay, sawa sawa. Ah, baadaye anakuja kurudi anakuta post yake imeanza kutrend, imeanza kwenda viral, watu wameanza kumtafuta kutokana na kitu alichoandika kwenye caption. Akaanza kuwa sasa ananipigia zaidi. Okay, kuna kitu nataka ni post sasa hivi. Kiangalie kabla watu wengi hawajakiona. Naenda mle naangalia alichokipost, namwambia, oh, kitoe kwanza, kifute hicho kitu. Badala ya kusema hivi kwenye hiyo video, sema hivi. Ah, okay, anabadilisha. Baadaye post inakuwa viral, anapiga, I say imefanya kazi. Okay, so kwa mfano hiyo story niliyokuelezea hapo, wewe kwako imeingia wapi kwenye kichwa chako? Sawa, sana sana hiyo story imekufanya uone kabisa kuna umuhimu wa kuwa na mtu ambaye anaweza kawa anakuguide kwa namna moja ama nyingine kwenye kitu unacho, kwenye kazi unazofanya, kwenye jinsi unavyotangaza biashara yako. Okay? Na hiyo story nimeirudisha kwenye biashara yako. Lakini turudi kwenye upande wa biashara yako wewe. Let's say unauza na rafiki yangu mmoja anauza bidhaa za watoto. Na moja kati ya vitu ambavyo anaweza akafanya, kwa hiyo narudisha kwa upande wa huyu muuzaji. Moja kati ya vitu ambavyo anaweza akafanya ni kusimulia experiences za wamama wanaonunua bidhaa zake, jinsi wanavyojisikia, vitu wanavyosema, jinsi huduma, jinsi bidhaa ile inavyowasaidia. Hizo ndizo stories za kusema. Sasa ile story yako lazima iwe na structure na lazima ujue namna ya kusimulia story yako vizuri. Okay? Kwa hiyo ukielewa jinsi ya kueleza story zako na kupiga story na kuwavutia wateja wako emotionally, itakusaidia sana, kwa sababu mara nyingi watu waga wanavutiwa na story emotionally, wanavutiwa sana na story. Okay? Kwa hiyo baada ya kutumia bidhaa zako au huduma zako, watu wanajisikia vipi? Watu wanapata experience gani? Hivi ni vitu vya kueleza kwenye story zako. Alright? Sasa hizi strategy tano ukizitumia vizuri kwenye biashara zako, ukianza nazo leo, nataka uanze nazo leo. Leo hii hapa. Toka hapa, chukua bidhaa yako, chukua bidhaa yako. Kama unauza sijui vitabu, chochote kile unachokiuza, mimi sijui unauza nini. Chochote kile unachokiuza. Badala ya kukitangaza na kusema jamani, hii kitabu kizuri, watu wamekipenda, njooni mnunue 15,000. Badala ya kusema hivyo, nataka utumie mbinu tofauti. Anza na story, okay? Eleza kuhusu mtu aliyenunua. Lazima una story. Yani you are entitled to all the stories that have come along your way. Kwa hiyo chukua hiyo bidhaa yako, elezea story, elezea kitu ambacho, elezea jinsi ambavyo mteja wako aliyenunua bidhaa yako alijisikia. Elezea, it's up to you. Elezea. Sasa japokuwa haujui structure ya story, na ndani ya ile program ya siku 30 ambayo nimekuelezea mwanzo, nahisi ni siku ya 16, yani nione siku ya 16 nadhani unajifunza storytelling. Tunajifunza Kwa sababu hii program ni ya hatua, kila siku kuna kitu cha kujifunza ndani ya siku 30 ili uweze kujua jinsi ya kutangaza biashara yako. Kwa hiyo siku ambayo utajifunza storytelling, unajifunza kabisa jinsi ya kustructure story yako na kuielezea hiyo story yako vizuri ili uweze kuwavutia watu. Pamoja na vitu vingine, jinsi ya ku maintain uhusiano wako na wateja wako, pamoja na vitu vingi ambavyo hatujajifunza ambavyo ni vigumu sana mimi kufundisha ndani ya hii video moja fupi hapa YouTube. Alright? So, nataka ukazitumie hizi mbinu leo na unipe feedback ya zipi zinafanya kazi kwenye biashara yako. Nina uhakika 100% mtu yeyote atakayezitumia hizi mbinu kwenye biashara yake atapata mabadiliko ya zaidi ya 50% ya mauzo kwenye biashara. Okay? Kwa hiyo cha muhimu, toa huduma bora, hakikisha umewapa experience nzuri, hata kama ona kabisa kwamba una exaggerate hiyo huduma yako. Okay? Share content ambazo ni valuable, usiwauzie tu kila siku bidhaa zako. Washukuru wateja wako, wape ofa za bure na vitu kama hizo, lakini pia usisahau kutumia story. Okay? Kwa hiyo ikiwa unataka kujifunza zaidi, kama nilivyokuambia, nimekuachia link hapo chini inakuleta kwenye group letu, lakini kama unataka kuingia kwenye community special ya siku 30 ya kujifunza jinsi ya kutengeneza na kutangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii kwa shilingi 100,000 tu unapata masomo madarasa 30. Kila wiki unapata masomo 7 ya kuweza kujifunza hatua kwa hatua. Utakuwa na mimi kama profesa wako, lakini hatua kwa hatua tunajifunza jinsi ya kutangaza biashara yako kwenye mitandao ya kijamii. Alright? Na najua unajiuliza hiyo program iko vipi? Tumeigawa ndani ya wiki 4. Tumeigawa katika wiki 4. Wiki ya kwanza tunajifunza foundation, tunajifunza kila kitu unachohitaji kuandaa, kuweka malengo, kuwajua wateja wako na vitu kama hizo, wiki ya kwanza. Wiki ya pili tuna set mitandao ya kijamii. Tunajifunza kila kitu ambacho tunahitaji kwenye kuhakikisha kwamba muonekano wetu kwenye mitandao ya kijamii ni mzuri na unavutia wateja wetu. Na wiki ya tatu ni muda ambao tunaanza marketing sasa. Tunaanza marketing, ile science ya marketing. Nikiongelea marketing siongelei haya mambo ya matangazo ya kulipia boost, Science ya marketing. Unafanya nini kuhakikisha kwamba unawavutia wateja wako kihisia, emotional, pamoja na mambo ya storytelling mle ndani. Lakini wiki ya 4 ndo tunaenda kujifunza jinsi ya kurahisisha biashara yako pamoja na kuexpand biashara yako kama unataka kufanya hivyo. Lakini ni vigumu sana kufanya hivyo vyote ikiwa haujajua foundation ya biashara yako, haujaweka mitandao yako ya kijamii vizuri, lakini pia haujajua jinsi ya kutangaza biashara yako. Okay? Kwa hiyo hii program ni ya siku 30 na guarantee yangu ni kwamba ndani ya siku 30 usipoona faida ya hii program yangu na kurudishia pesa yako. Yeah, na kurudishia pesa yako. So yeah, that's it. Kwa hiyo kama unataka kujiunga sasa hivi, waga tuna nafasi 50 tu kila mwezi. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu wengi sasa hivi. Kwa hiyo kama unataka kujiunga mapema mapema, click link ipo hapo chini. Ni text WhatsApp na kukaribisha sana. Okay? Kwa hiyo hakikisha umefocus kwenye ku maintain uhusiano wako na wateja wako ili uweze kupata wateja waaminifu. Yaani moja, okay, this is story itaku interest. Kuna kampuni moja naifahamu Marekani. Actually, ngoja nisikupe hiyo story ya hiyo kampuni. Ngoja nikupe kampuni ambayo niliwahi kufanya kazi. Wakati naishi Marekani, nilifanya kazi kwenye restaurant fulani. Focus yetu kubwa, kwa sababu wakati nafundishwa sasa mambo ya customer care mle kwenye restaurant, na huyu jamaa alikuwa anaitwa Michael, ni Mchina lakini jina lake ni Michael. Watu wa China wakifika Marekani wanabadilisha majina yao, wanajiita majina ya kizungu. Michael ananifundisha kati ya vitu ambavyo nilijifunza kuhusu marketing, mwanzo nilijifunza kutoka kwa Michael kabla sijaingia kujifunza. Lakini Michael focus yake kubwa ilikuwa ni kwamba sisi ambao ni labda maseva pamoja na watu ambao tunakaribisha wateja kwenye restaurant, focus yetu kubwa iwe kwa wateja ambao walishawahi kuja hapa. Kwa hiyo tumkumbuke mteja mpya na mteja ambaye alishawahi kuja, tuhakikishe tumempa huduma exceptional. Sasa nikajiuliza, kwa nini huyu mteja ambaye ni mpya tusimpe sana huduma exceptional kama huyu ambaye ni wa zamani? Akasema wote, lakini yule mteja ambaye ni mteja ambaye alishawahi kuja tunampa uniqueness kwa sababu hapa ni nyumbani kwake. Yule mteja mpya tunampa huduma special ambayo ni unique ili aweze kukumbuka. Lakini yule mteja ambaye ni ameshawahi kuja tunampa huduma yake ya special fulani ili ajisikie kama yuko nyumbani. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Lakini asilimia kubwa ya mauzo yetu, this to the best of my knowledge, kwa sababu mimi nilikuwa natengeneza pesa kutokana na tips ninazopewa. Yaani kila mteja akija akatoa tip, Mteja uliyemhudumia, ile tip ni ya kwako na haikatwi kodi. Okay, so wateja waliokuwa wanatoa tip zaidi, wengi wao walikuwa ni wateja wa kudumu, wale wateja ambao walishai kuja ndio walikuwa wanatoa tip zaidi. Kwa hiyo ina maana mteja wako akishavuka kwenye kihunzi tu cha kuwa mteja wa kwanza, ukampa burudani nzuri, akarudi mara ya pili, mara ya tatu, huyu mteja probability ni kubwa sana kwamba utamtunza kwa muda mrefu sana, japokuwa baadaye waga unampoteza obviously, but that's the whole thing. Kwa hiyo biashara yako inajengwa sana kwenye uaminifu wako unaotengeneza kati yako wewe na wateja wako, na focus yako isiwe tu kutangaza bidhaa, focus yako iwe ni kuwaza unamsaidia vipi mteja wako, kwa sababu that's where the focus is. Alright? So asante sana kwa kuangalia hii video. Kama umependa hii video, najua utapenda pia na hii video. Na yeah, kama umependa hii video basi subscribe, share hii video na rafiki yako ambaye ni mfanyabiashara, huenda akajifunza kitu. Na mimi nashukuru sana kwa kuwa na mimi hapa. Tutaonana tena wiki ijayo. Alright? Bye bye. Ni follow Instagram, lakini nimekuachia link pia ya kwenda Instagram. Alright? Bye bye.